Jamani, nisubirieni hapa nikajisaidia.
Wai sasa huko. Halo? Kwani nani wewe? Debora? Debora?
Be.
Hebu njoo mara moja. Sasa sikia. Kuna simu imeingia na maelekezo iliyonipa. Nasema kama tunamtaka Esther, basi tufike kwanza mjini, halafu huko ndiko tutakapopata maelekezo. Kwa hiyo hapa hakuna muda wa kupoteza. Tuwai mjini ili tukachukua hayo maelekezo, tuone namna gani tunamsaidia ndugu yetu, sawa?
Sawa. Wewe dada, kumbe siku ile tunafahamiana haikuwa bahati mbaya, ilikuwa ni makusudi yako kweli.
Ulikuwa ufahamu. Na unatakiwa ufahamu vita ndio vimeanza. Nitakutesa.
Edward, ulisema kuwa utamkamata yule kiongozi wao na wainjilisti. Kwani ndio huyu?
Hapana mkuu. Tumefanya hivyo kumkamata huyu binti ili tupate wepesi wa kumkamata yule kijana, yule kiongozi wao.
Ah, sawa. Sasa wewe nisikilize. Inapaswa wewe upande wangu. Na kama hautakubali, kuna kitu chochote naweza nikakufanya. Unaona hawa wote hapa wako upande wangu. Wanakula maisha mazuri, hata wewe utakula maisha mazuri. Unasemaje?
Toka shetani. Na imeandikwa, anayepaswa kuabudiwa ni Mungu peke yake, sio wewe shetani mkubwa wewe.
Najifanya ni jeuri.
Unajifanya kama una nguvu sana za Mungu wenu huyo eti. Sasa nasema hivi, hebu jaribu sasa tuone hizo nguvu zako. Lakini najua wewe hauwezi kufanya chochote, maana ni mtoto mdogo sana kwangu. Maana vita vyangu ni vikubwa. Sasa nasema nikiondoka hapa, nikirudi nikute ukiwa umefikiria kwa upande wangu. Twende.
Basi ni kama hivyo tu tulivyokueleza, tulikuwa tupo njiani wakati tunarudi sasa mjini, tuko tumeenea wote watatu tu vizuri, lakini tukafika mahala mwenzetu akasema ngoja nikatize kidogo hapa nikajisaidie. Tukasema sawa, lakini ghafla tu tukasikia sauti inaita Debora. Sasa wakati tumehamaki sasa, mimi na mtumishi mwenzangu hapa tumehamaki. Wakati tunataka kukimbia sasa ili tukaone kama tunaweza kumsaidia, mimi ghafla simu yangu ikaita, natazama namba siifahamu. Ikabidi nipokee sasa, huku nina harakati za kwenda kuona kama tunaweza kumsaidia Esther. Lakini simu ile nilipopokea nasikia naambiwa, yani nikapewa tu maelekezo kwamba mkifika mjini tutawapa maelekezo namna ya kumpata Esther. Ilinishangaza sana, na ilinishangaza kwa sababu muda sio mrefu mtu kapiga kelele anatuita, alafu muda huo huo simu inaingia, tunaambiwa mkifika mjini tutawapa maelekezo namna ya kumpata. Kiukweli hata sasa bado inatuchanganya. Hatuna jibu la moja kwa moja kwamba nini kinaendelea hapa katikati. Ila kwa kifupi tu hali halisi ndio hiyo, mtumishi wa Mungu.
Sawa, hamna shida. Mungu ni mwema. Naamini kwamba mdogo wangu atapatikana tu.
Amen.
Watumishi, naomba niwaache kidogo, nina shughuli jikoni.
Sawa, hamna shida. Tunashukuru sana.
Mbona dada yake na Esther hajashtushwa na ile jambo la kupotelewa na mdogo wake?
Unajua hili jambo ukilitazama kwa umakini ni kama tunapigana vita yenye mfumo wa pembe tatu, na malengo hasa ya hii vita ni kuangusha watumishi wa Mungu wanaotumika katika roho na kweli, na kuhakikisha makanisa yote ya kiroho yanaangushwa. Na hii vita ninavyodhani itakuwa inatoka kwa nabii yule ambaye ni jirani yetu pale kanisani. Kwa sababu najaribu kutafakari na pima naangalia, sioni kama kuna mtu anaweza akawa na mashambulizi makali kiasi hiki upande wetu tofauti na yule nabii. Kwa hivyo mimi ninavyoona hapa, hii vita ya pembe tatu, ili tuweze kushinda, tunatakiwa kuwa makini sana.
Na hiyo vita ya pembe tatu ni vita gani hiyo mtumishi?
Hapo sasa kwenye kujua ni vita ya namna gani ndio panahitaji hesabu na akili nyingi, kutumika kwa mfumo wa hesabu kama Mungu alivyotumia hesabu kuwavusha wana wa Israeli kutoka Misri mpaka Kanaani. Hesabu zile zile ndizo tunatakiwa tutumie ili kujua hii vita ya mfumo wa pembe tatu ikoje na tunawezaje kushinda. Hivyo tu.
Dadangu, kwa nini unatumia uchawi? Unapata faida gani sasa? Kwa nini usimwamini Mungu na kuomba uokoke?
Unasemaje wewe? Yaani mimi niache uchawi na huku uchawi ndio unaoniweka mjini. Kwa kuwa umethubutu kuinua mdomo wako, ngoja nikumalize.
Uweze kunimaliza. Kama Mungu hajapanga nifie hapa, nitaondoka salama.
Ngoja nikumalize.
Wewe acha. Mkuu wako hajakutuma ufanye hiki unachotaka kukifanya. Na ukimuua huyu, vita kwa upande wenu itakuwa ngumu sana.
Wewe ni nani na kwa nini unanizuia? Huwezi kunizuia, ngoja nimmalize.